Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepata neema kubwa, tumekutana na watumishi wa Mungu. Tuko na mtumishi Isaac, mtoto wa Yesu, tuko na Bernard. So leo tunaenda kuwa neno nzuri sana ambalo limo katika Biblia hapa. Neno ni kuhusu nini? Ni kuhusu neema, neema ya Yesu. Basi bila kupona muda nitamkaribisha mtumishi Isaac akiweza kutulisha neno. Mimi niko hapa leo, nipo hapa. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen kubwa.
Yes, kama alivyosema mtumishi hapa ya kwamba neno letu la leo ni neema. Na sio neema ya kawaida, neema ambayo tunayoongelea ni neema ya Mungu.
Amena.
Siku moja ndani ya kundi letu nikauliza hivi, nini maana ya neema ya Mungu? Mtu mwingine akajibia kwamba neema ya Mungu ni pale Mungu alipoamua kutubariki kipindi tulotakiwa kulaaniwa.
Ndio.
Amen.
Sogeza huku mtumishi, usitoke kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Yes, yani neema ya Mungu ni kile kipindi ambacho Mungu aliamua kutubariki sisi kipindi ambacho tulotakiwa kulaaniwa.
Ndio.
Hiyo ndo neema ya Mungu.
Amen. Maana tulistahili hukumu.
Kwanza nini maana ya neema? Neema ni kustahili kitu ambacho haukistahili. Hiyo ndo neema. Sasa neema ya Mungu, sisi tulitakiwa kufa, lakini kwa sababu ya neema, neema ile ambayo ni Yesu Kristo, sisi tukaishi.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuishi tunakoishi huku ni hatuishi kwa sababu yetu, tunaishi kwa neema.
Amen. Kwa neema.
Nikisema tunaishi kwa neema, yani tunaishi kwa sababu ya Kristo.
Amen kubwa.
Kwa ajili ya nafsi zetu tungetakiwa kuwa tushakufa.
Wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna haya maneno yanayoendelea huko ya kwamba neema, neema, neema. Tusome kitabu cha Tito 2:11.
Tito 2:11 yasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu
Maana neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote
wote imewafunulia.
imefunuliwa. Yaani neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu imefunuliwa kwetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, aza kazi kubwa ya neema ya Mungu ni kufanya nini?
Amen.
Kuwaokoa wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen kubwa. Amen.
Kama nilivyosema, neema ni kustahili kitu ambacho haukistahili.
Amen.
Na neema ya Mungu inaokoa. Hatungestahili kuokolewa, lakini kwa sababu ya ile neema ya Mungu. Upande mwingine naweza nikasema kwamba neema ya Mungu ni upendo ulio kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani ni upendo wa hali ya juu. Hiyo ndo neema.
Sana.
Kwa hiyo tukiokolewa sisi tumeokolewa kwa upendo mkubwa wa Mungu. Ndio maana tumefanya nini? Ndio maana tumeokolewa.
Tumeokolewa.
Kazi ya neema ni sisi tuokolewe. Sasa kwa lengo lipi? Nimalizie na 12 hapo.
12.
12 inaendelea kusema, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Inaendelea kusema nayo yatufundisha kukataa ubaya. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo neema hiyo ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Amen.
Amen.
Neema ambayo tuko nayo yatufundisha kuacha mabaya.
Amen.
Imalizie ndo tuseme kule nani, kwa sababu yes.
Malizia
12 tunamalizia, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Na tamaa za kidunia.
Amen.
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tupate kuishi katika haki na kweli na utauwa katika ulimwengu huu,
Ndiyo.
Wa sasa.
sio katika kiroho, sio wapi, huu ambao tuko nao.
Ndiyo.
Kwa hiyo neema ambayo tuko nayo hii ya Kristo inatusaidia hata katika huu ulimwengu, yani
Amen.
Huu ulimwengu.
huu hivi, huu
Ndiyo.
Safi sana.
ambao tuko nao. Kwa hiyo wale wa kusema kwamba tutaingia mbinguni kwa neema, bope.
Amen.
Neema kazi yake ni kufundisha kuacha mabaya katika huu ulimwengu. Inamaanisha kwamba kuna kipindi hii neema itafanya nini? Itaisha.
Taisha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kusema kwamba tutaingia mbinguni kwa neema, hapana. Neema kazi yake ni kutufundisha kuacha mabaya ili tutende mema. Kisha yale mema tutakayoyatenda ndio yatakayotuingiza huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen kubwa.
Amen.
Amen.
Neno zuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huu ulikuwa mtumishi Isaac hapo, umemsikia neno zuri sana. Watu tupokee neema ya Yesu, tuokolewe, tufanye mambo mema, twende mbinguni, au sio?
Yes. Yes. Yes.
Bernard unasemaje?
Ndiyo, ndiyo. Tukubali kabisa, neema imekuja ili Utoke katika ubaya na uende katika mema.
Safi sana.
Amena.
Basi watumishi wa Mungu mlipo hapo, na imani mmesikia neno nzuri sana. Neno linakuja hivi mnalisikia. Ipo wakati ambao mtalisikia.
Yes.
Ndio.
Msiseme mimi sikusikia.
Yes.
Hey, mimi sikuwepo. Umeisikia. Kama upokee neema na ufanye mambo mema, mpokee Bwana Yesu jikoni.
Umelisikia? Yes.
Ndio.
Ndo pale Paulo akasema kwamba hii neema tusipokee bure. Yes.
Tusipokee bure.
Kwa hiyo kwa sababu ya nini? Kuna wale waliopokea lakini walipokea bure, haikuwasaidia kitu chochote.
Bure.
Kwa hiyo kama ushaipata hii neema, hakuna haja ya kuiachilia. Kwa sababu ya nini? Kuna hili neno ambalo linasema kwamba waliopewa neema wamefanya nini? Wameikataa neema.
Wamekataa neema.
Wameikataa watu.
Ndio.
Yes, na kama umeikataa neema, haina kazi kwako. Usisubirie kusema kwamba utaingia mbinguni kwa neema. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen kubwa.
Neema tulioipokea imekataa mabaya, yatufundisha kutenda mema. Kwa hiyo kama yatufundisha kutenda mema, tutaingia mbinguni kwa hayo mema.
Mema.
Neema yenyewe ni Yesu Kristo.
Hayo hayo.
Amen.
Tuache mabaya tutende mema.
Amen.
Kama hujapokea neema, ndo hii imefika.
Ndio.
Jikoni.
Acha mabaya yako ukatende mema.
Ndio, ndio.
Amen. Basi kama ulivyosikia, alikuwa mtumishi Isaac, mtumishi Bernard, na mimi wananiita mtoto ya Yesu, mpenda amani, Ives.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mungu anakupenda bado anakupa neema. Okoka ndugu. Yes. Mpe Yesu maisha yako.
Ubarikiwe na Bwana. Mbarikiwe na Bwana.
Ndio, ndio.
Amen.